Hi guys, welcome to my channel. Na leo nitaenda kuonyesha simple hairstyle kwa ajili ya bibi harusi ya nywele. So nitaenda kuonyesha style nzuri na simple kabisa ya kuweka nywele zako kwa ajili ya bibi harusi. Unaweza ukawa unataka kufanya makeup na hairstyle kwenye harusi yako wewe mwenyewe simple, na pia labda una ndugu au kuna wengine tunaendaga labda vijijini, so hamna saluni hamna nini, na unasema ah, huyu bibi harusi atakuwaje? So leo nitaenda kuonyesha simple hairstyle kwa ajili ya bibi harusi. So usiondoke na uende ukaone ni kiasi gani nimeweza kupendeza kiasi hichi. Wale wote waliosema siolewi, so leo ninaolewa. Na vibaya zaidi nimewapa wote kadi, so you'll be seeing me getting married, you know. Tuachane nayo, so twendeni tukaangalie video.
So guys, ninaenda kuziroanisha nywele zangu at least ziwe laini kidogo, ziwe na maji maji. So naenda kuweka maji kidogo ili hata nikipaka mafuta yangu yashike. So naenda kuchukua Eco Gel kwa ajili ya kufanya nywele zangu ziwe kavu na nzuri, ziweze ku lay back ili kuweza kuweka style na iweze kusurvive for the longest time. So hapa nitaenda kuchana na kuweka njia then kubana style. So guys, najaribu kuzilaza baby hair zangu zote ziweze kulala vizuri ili nikija kuzilaza na kilemba na kuja kuzibo dry ziweze kukaa vizuri, zilale kabisa, ziwe tayari zilishakuwa laid back. Baadaye nakuja kuchukua kilemba nazifunga vizuri ili ziweze kushikana, na baadaye nitakuja kuziblowdry, na kama hauna blow dryer unaweza tu ukaziweka kwa muda mrefu wakati umezifunga hivyo hivyo ili zikae vizuri. So guys, zimeshakauka nywele zangu na nimeshajilemba simple makeup yangu, then ninaenda kuzifungua ili niweze kuweka style. Hapo nakuja kurekebisha mstari ule wa mwisho wa foundation umetokea, so narekebisha ili mstari usitokee, usionekane tena. Then naenda kuchukua male braid yangu, ndio naenda kustylia nywele. Then nimechukua nywele kidogo ya ile, kwa sababu ile male ni nyingi, nimechukua kidogo, nimeweka band, then nakuja kuzungusha kwenye kile kichungi changu cha nywele zangu ile band. Then nitaenda kuizungusha kawaida kutengeneza a donut. Nitaenda kutengeneza a donut nyuma. Hakikisha una secure na pin na chupio. Hakikisha una bob pin, hizo chupio ambazo utaweza kusecure nywele zako zisiweze kutoka. So uwe nazo chupio nyingi kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo utaweza kuzibana zisiweze kutoka. Then nachukua nywele nyingine nafunga mwisho kabisa na bala band, alafu nitakuja kufichia huu mzunguko wangu wa kwanza. Naingiza kwenye huu mzunguko wangu wa kwanza, alafu ninakuja kuizungusha ili kuweka vizuri ule mzunguko wangu wa kwanza, kwa sababu ule ulikuwa umeishia katikati, nywele nyingine zimeishia pembeni, nywele nyingine zimeishia mwisho. So huu mzunguko wa pili ndio maana nimefunga mwisho ili nikija kuzungusha uwe mzunguko mmoja uweze kufunga vizuri ule mzunguko wa kwanza, zisionekane nywele moja moja zilikoishia.
Then nakuja kuchukua hizi wedding hair accessories, vimaua vya kwenye nywele, na kuja kubandika kwenye nywele zangu. So samanini, kwenye background kuna watu wanaongea, so nahisi mnanisikia vizuri kuliko hizo kelele za nyuma. So nakuja kuweka hizi accessories zote kwenye nywele ili nywele zangu ziweze kupendeza. Na nimeweka tu bun moja, yani donut moja nyuma, nimefunga vizuri. And yeah, kama unavyoona.
Hi guys, so hii ndio final look yangu ya leo, na as you can see nimependeza yo. You see? Nimependeza, na kama umependa hii video please subscribe hapo chini na ulike, na pia usiache kucomment hapo down below, niambie umependa nini na wewe unataka ufanye nini, kuna kipi kimekuvutia, kuna kipi kimekuvutia. So asanteni sana kwa kuangalia video zangu na nawashukuruni sana kwa kutenga muda wenu kuangalia video zangu. Mungu awabariki na msiache kuendelea kusubscribe na kulike. Yeah. Na hii ndio simple makeup yangu ya leo kwa bibi harusi. So unaweza usifanye mambo makubwa sana, ukafanya mambo madogo na ukapendeza. So asanteni sana na ninawashukuru.